Karibu katika kipindi chetu Centre de la Parole Lumière du Monde. Mimi mtangazaji wako naitwa Fabien Bashangwa, na leo tuko na mwalikwa wetu, tuko na pasteur, tunamkaribisha katika kipindi ya leo. Baba, karibu jipresente mwe peke.
Asante sana mtangazaji Fabien, nashukuru kwa mwaliko. Naitwa Pasteur Dieudonné Bisimwa, kiongozi makamu wa Light Ministries.
Tunashukuru, karibu sana katika kipindi hiki, na leo tutaongelea sana kuhusu Light Music ambayo tulikuwa naijua Light Choir, lakini sasa ishaanza itwa Light Ministry. Kwa hiyo karibu baba, jisikia lezi, na tutakuwa na besoin utupatie historia historique fupi ya Light Choir.
Light ilipoanza ilianza kujina ya Marathon Choir.
Marazan Choir.
Marathon Choir.
Okay.
Halafu ilievolue kama Marathon Choir mpaka pale mu mwaka wa 88, parce que ilianza mu 1986. 88 ikakamata jina ya Light Choir. 89 Reinhard Bonnke akafika Bukavu. Ni pale ambapo hili jina lilipojulikana sana, sababu Light, kikundi cha Light Choir kilifanya kazi na mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke ambaye alifanya mkutano kwenye stade ya Kadutu. Lakini ilipofika miaka ya 199, Light Choir wengi wakavoyage wakatoka ku Congo wakaenda kwa nchi za mbali.
Okay.
Ilibidi kukuwe generation mpya ambayo ina remplace ile generation yenye ilienda, na ni pale ambapo sisi tulikuwa recruté ku Light Choir. Tulikuwa recruté sawa Light Choir.
Samani kidogo pasteur. Na ile generation ya mupya iliintegre mwane gani?
Generation ya mupya, je peux me rappeler test yetu ilikuwa mwane 1998 1999.
1998 1999.
Bakubwa ambao walianza balisha voyager, kikundi nabakia na watu wachache, ilibidi wapate watu wengine wapya, un sang nouveau, kusudi kikundi pate kuendelea, na ndo pale walipoturecruter tukaanza kazi.
Ndio.
Hatukukawa mwaka wa 2000 2000 kwa msaada wa Nelly Mayos ambao tunasaluer.
2000 ans. Merci, merci.
Nelly Mayos akaproduire hii generation ya mupya, ilikuwa albumu ya kwanza ambao tuliproduire inaitwa Afrika Twaomba Amani. Afrika Twaomba Amani.
Afrika Twaomba Amani.
Wale ambao tulikuwa nao Jumapili waliona Chorale Echo du Christ ina interprete Afrika Twaomba Amani.
Okay. Afrika Twaomba Amani. Ndio.
Ni wimbo ambao ulifanya fora sababu ilikuwa katika mazingira ya vita, nchi inagawanyika, moma ya RCD, lakini Light Choir ilijipatia nguvu ya kusema tutaimba wimbo kuambia Afrika kwamba katika vita kukuwake amani.
Mama ya RCD. Tuko na besoin ya amani.
Amani inatokaka njo kwa Yesu watu wanaposikilizana na kukaa pamoja.
Ndio.
Ni pale wakati ambapo album Afrika Tuomba Amani inaingia kwenye soko, producer ambaye alikuwa anatutengenezea kazi akatuambia, huku ambapo napeleka kazi hii jina ya Light Choir haipite, sababu inasikilikana kama ni kwaya, lakini wanapoangalia kikundi chenyewe wanaona ni bendi. Ha, kumbi huku marshe yetu ilikuwa kwa East Africa. Alafu abaelewe aye watu wanajipresente sawa bendi, lakini biko na jina ya kwaya.
Sawa. Lakini wana jina ya kwaya.
Akasema kusudi ipite, inalomba hii jina ibadilike, iache kuwa Light Choir igeuke kuwa Light Music Band.
Kwe Light Band. Okay.
Ndo pale jina ikabadilika ikaitwa Light Music Band.
Light Music Band.
Inalomba kukwe ministere yenye itakuwa na encadre zile mioyo au kuwa.
Zile nyoyo.